Sasa ngoja niombe sasa kwa ajili ya mwalimu anayefundisha mahali hapa.
Amina.
Mama, karibu sana mahali hapa madhabahuni.
Amen.
Alafu mama atatupa neno la uzima. Amen.
Amen.
Ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe umekuwa mkuu sana katika maisha yetu. Tumekuona ukitusafirisha, tumekuona ukitusaidia, tumekuona njiani, safarini, kila mahali tumekuona Baba, tumekuona kwenye huduma na mahali hapa tena tunataka tukuone tena Jehova. Baba, ninamweka mtumishi wako mikononi mwako, mtumie yeye, ni chombo tu, nena nasi kupitia kinywa chake, katika jina la Yesu. Ninatiisha kila roho za adui, ninazitiisha kinywa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninanyamazisha kila mipango yote na hila zote za adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu, mtumie mtumishi wako katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya. Moyo wa kumcha Mungu. Tutaufahamu moyo wa kumcha Mungu ukoje, na wanaotakiwa kumcha Mungu ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, sikiliza kwa makini. Moyo wa kumcha Mungu ni ile hali ya ndani, hali ya heshima, woga ulioambatana na heshima na utiifu wa kweli kwa Mungu. Haleluya!
Amen.
Ni ile hali ya ndani ya heshima iliyoambatana na woga au hofu na utiifu wa kweli kwa Mungu.
Amina.
Kumcha Mungu si mtu tu kuogopa adhabu, hapana. Haleluya.
Amina.
Hatumchi Mungu kwa sababu ya kuogopa adhabu au kwa sababu ya kuogopa kwenda jehanamu. Haleluya. Bali ni kupenda kutoka ndani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kutaka kumtii Mungu kwa moyo wote. Haleluya. Ni kupenda kutoka wapi?
Amina.
Ndani, na kuhitaji kumtii Mungu kwa hali zote.
Amen.
Sijajua kama naeleweka.
Amina mama.
Kwa sababu ya ukuu wa utakatifu wake. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya ukuu wa utakatifu wake.
Amina.
Kwa hatumchi Mungu kwa sababu ya adhabu iliyoko mbele yetu. Tunamcha Mungu kwa sababu yeye ni Mungu.
Amina.
Hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Na ndicho alichotuumba ili tumtukuze yeye.
Amina.
Ametuumba ili tumche yeye.
Amina.
Ametuumba ili tumwabudu yeye siku zote za maisha yetu. Kwa kwenye maisha yako unatakiwa kutenga muda au kutafuta muda wa wewe kuwa unamcha Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa muda wako ambao umeuweka kwamba muda wangu, muda huu ni muda wa kumcha Mungu wangu, muda huu ni muda wa kazi, muda huu ni muda wa kufanya shughuli zingine. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia, namshukuru Mungu kwa kunikumbusha hili. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Biblia inatuambia kwamba yeye alitenga muda wa kumwabudu nani?
Wa kumwabudu Mungu, wa kumcha Mungu kwa siku mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu. Amina mama.
Na yeye ni mwanadamu kama sisi, lakini alitambua uzuri wa Mungu wake, alitambua umuhimu wa Mungu wake, akampa nafasi kwenye maisha yake ya kumwabudu yeye na kumcha yeye kwa siku mara ngapi?
Amen. Amina. Mara tatu.
Mara tatu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Asubuhi anapata muda anaomba, anazungumza na Mungu wake. Mchana pia anapata muda anajitenga, anaomba, anazungumza na Mungu wake. Jioni tena anapata muda anajitenga, anazungumza na Mungu wake. Haleluya!
Amen.
Huyu mtu wa namna hii hauwezi kulingana naye. Haleluya!
Amen.
Hauwezi kulingana naye. Yaani tuchukue mtu ambaye yeye maisha yake ameyatoa kwa Mungu, kwamba kila siku anapata muda, kila siku endayo kwa Mungu ametenga muda wa kumwongea na Mungu, wa kumwabudu Mungu kwa siku mara tatu.
Amina.
Halafu na yule anayesubiri kwenda Jumapili peke yake kanisani, hawa ni watu wawili tofauti,
Kweli mama. Amina.
hamwezi kulingana.
Amen.
Viwango vya kuzungumza na Mungu hamwezi kulingana.
Amina.
Haleluya! Kwa sababu gani?
Amen.
Biblia inasema atakaye nitafuta kwa bidii nitaonekana kwake. Haleluya! Sasa kama yeye alipata muda wa kuzungumza na Daudi alikuwa ni nani?
Amen. Amen.
Alikuwa ni mfalme. Mfalme ana majukumu mengi, si ndivyo?
Amina.
Mfalme ana vitu vingi, nchi inamtegemea yeye, anatakiwa azungumze, atoe pointi, atoe suluhisho, lakini bado na ukuu alio nao na cheo alicho nacho, wasifa alio nao, lakini bado anapata muda wa kumwabudu Mungu wake kwa siku mara ngapi?
Mara tatu.
Maanake kuna vitu vingine anaviua, anaviweka pembeni kwamba huu ni muda wa kuzungumza na Mungu wangu.
Amina.
Aonavyo mtu nafsini mwake.
Ndivyo alivyo.
Haleluya!
Amen. Amen.
Kwamba haijalishi ratiba zimenibana namna gani vipi, lakini kuna muda wa kuzungumza na Mungu wangu, kwa sababu anajua Mungu akisema hakuna kitakachoharibika.
Amina. Amina.
Mungu akizungumza atajua namna ya yeye kuwaongoza watu wake. Haleluya!
Amen.
Wakati mwingine analetewa kesi nyingi, analetewa mambo mengi, atayasuluhishaje? Kupitia pale pale kumwabudu Mungu wake, Mungu atasema naye. Mungu atampa hekima ya kuzungumza na watu. Mungu atampa hekima ya kusuluhisha.
Amina.
Haleluya! Mimi na wewe kwa kuta tunaomba mara ngapi?
Amen.
Haleluya!
Amina.
Kwa kuta tunamwabudu Mungu mara ngapi? Kuna wenzetu hawa huwa nawapenda sana. Biblia imesema hivi, usije kudharau dini ya mtu yeyote ukaiona ya kwako ni njema kuliko ya wengine. Hakuna.
Amina.
Mungu ni mmoja. Wewe unaweza ukajiona Mungu ni wa kwako lakini kumbe Mungu ni wa watu wote.
Amen. Amina.
Usidharau dini ya mtu yeyote ukainyoshea kidole kwamba haifai. Unajuaje kama Mungu yuko pale? Haleluya.
Amina.
Huwa nawapenda sana. Kwa sababu gani? Wamefanya maamuzi ya kwao peke yao, kwamba kwa siku Mungu wao wanamwabudu mara tano. Haleluya.
Amen.
Wanaweza swala ngapi?
Tano.
Tano. Awe kazini, duka litafungwa, ataenda kumwabudu Mungu wake. Akimaliza atarudi, atafungua. Hasemi kwamba wateja watanipita, atajua wakwangu wako tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ikifika muda anafunga duka, anaenda. Manake amempa Mungu wake, amempa nafasi ya kwanza, nafasi ya kwanza hajaipa vitu, amempa Mungu nafasi ya kwanza, kwamba hii haya yote ninayoyapata kwa sababu Mungu yuko hapa, Mungu ninamwabudu.
Amina. Ya kwanza. Amina.
Ikifika saa 6, saa 10 wanaenda, anafunga anaenda, akimaliza anarudi anafungua. Wateja hawaji, wanakuja,
Wanakuja.
kwamba kama wakwangu wapo wapo tu. Ikifika saa 1 anafanya nini? Anaenda. Mimi na wewe, haleluya. Je, kabla haujamhukumu mtu jilinganishe.
Je, unaenea kwenye sehemu aliyopo? Haleluya.
Amen.
Je, mimi na wewe tunaosema tunamjua Mungu tumefanya nini? Na wakati mwingine tumepewa masaa ya kuomba, hata hayo masaa mengine hatuyatimizi, tuko busy. Haleluya. Tuko na shughuli zetu, tutakosa wateja.
Amina.
Jumapili ukitoka kanisani unaenda nafungua duka lako, unaendelea kuuza biashara. Biblia inasema fanya kazi siku ngapi? Saba, sita, ya saba
Pumzika.
Hata Mungu alipokuwa anaumba alifanya kazi siku ya saba akapumzika.
Sita. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa kwenye Biblia kumcha Mungu kunaonyesha ni msingi wa hekima na baraka na maisha ya kumpendeza Mungu.
Amina.
Kumbe mtu unapomcha Mungu na kumtafuta Mungu katika roho na kweli, unampendeza Bwana Mungu wako, unamfanya Mungu wako awe karibu na wewe, unamfanya awe rafiki. Na sasa rafiki gani ambaye yuko mbali na mwenzake masaa yote? Watapeanaje mipango? Watazungumzaje? Watapeanaje mbinu za kufanya ili wafanikiwe? Maanake ili wafanikiwe lazima mahusiano yao yawe karibu zaidi, ili urafiki wao uende vizuri. Haleluya. Tunatakiwa mahusiano. Kumbuka Jumapili tulikuwa na somo la mahusiano juu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Mithali sura ya 1 mstari wa 7 anasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa maarifa. Fungua nawe Biblia yako utasomea. Kumcha Bwana ni mwanzo au chanzo cha nini? Cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Haleluya.
Amen.
Kumcha Bwana ni chanzo cha nini?
Cha maarifa.
Cha maarifa. Utapataje ufahamu wa elimu ya kimungu? Kumcha yeye na kujifunza. Utasongaje mbele? Kumcha yeye na kujifunza. Utaongezaje maarifa? Kumcha yeye na kujifunza. Na ndio maana wanafunzi wanapoenda shule wanaenda kufanya nini? Wanaenda kujifunza, wanaenda kuongeza maarifa ya yale ambayo hawakuwa nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili wakabiliane na mambo yaliyoko wapi duniani. Wanaenda kuongeza maarifa ya kile kitu ambacho hawakuwa nacho. Na ndio maana wakienda wanaenda na kalamu na daftari, wanajua watafundishwa, wataandika. Maanake wanapoandika wanaweka kumbukumbu, wakijisomea watajua, aha, kumbe mwanadamu, tulifundishwa kwenye biology kwamba mwanadamu anatokana na nini? Hiyo ni elimu ya dunia, si ndivyo?
Amen.
Haleluya. Tulifundishwa vitu vingi mpaka sasa bado tunavikumbuka. Na hivyo hivyo upande wa Mungu tunapojifunza tunafundishwa vitu vingi vitakavyotusaidia kupiga hatua kwenda mbele, kufika level nyingine. Unapookoka sasa unaanza kufundishwa maana ya kukulia wokovu, uishije ili uwe sawa na Mungu wako. Yote hayo tunayapata wapi? Kanisani. Kumcha nani? Mungu. Haleluya.
Amen.
Nisomee Mhubiri. Maarifa yanatokana na kumcha Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa ufahamu, yeye ndiye mwanzilishi wa maarifa yote.
Amina.
Maanake atakufundisha namna ya kufanya, atakufundisha namna ya kutembea, atakufundisha namna ya kuzungumza, atakufundisha upite wapi ili ufanikiwe.
Na usipite wapi. Haleluya.
Amen.
Anakufundisha kufanya jema na kuacha baya. Nisikilize nikwambie, hatumchi Mungu kwa sababu tunategemea vitu kutoka kwake. Haleluya. Tunamcha Mungu kwa sababu yeye ni Baba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndiye muweza wa kila kitu.
Amina.
Au sawasawa na wewe na mzazi, si ndivyo?
Amen.
Hauishi tu na wazazi kwa sababu yaani unajua watakupa vitu, watakupa mahitaji. Unaishi na wazazi kwa sababu wao ni wazazi.
Amina.
Wanaweza wakakupa au wasikupe, lakini watabaki kuwa wazazi.
Wazazi. Amina.
Haleluya. Kwa tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni Baba.
Amen. Amen.
Atupe asitupe, tutaendelea kumwabudu nani? Mungu vile vile, hatuwezi kubadilisha.
Mungu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwamba kwa kuwa mimi Mungu alisikia maombi yangu, basi na mimi naacha. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu amekawia kunijibu, basi na mimi simwabudu tena. Kaini alipomuua ndugu yake, Mungu akamwambia hivi, kwa nini umefanya hivyo? Je, ungetenda vyema? Ungetenda vyema na wewe usingebarikiwa? Haleluya.
Amen.
Je, na wewe ungetoa ipasavyo, je, usingebarikiwa? Lakini yeye alimpa Mungu vitu visivyofaa. Mwenzake akaenda kuchagua vile vitu vya kumuumiza moyo, vinono, akaenda kumtolea Mungu sadaka.
Mm. Amina.
Kwa vilivyopokelewa halafu vya kwake havijapokelewa, akaona wivu.
Amina.
Haleluya. Na ndivyo hivyo hivyo inaendelea mpaka leo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtu anapofanikiwa kwa kumtafuta Mungu katika roho na kweli, akayatoa maisha yake, akatoa na vitu vyake vyote alivyo navyo, manake hakumzuilia Bwana, yeye na mali zake akamtumikia Mungu. Haijalishi kwamba alikuwa nacho kingi au ni kichache, alifanya kwa sababu anajua Mungu atafanya, atambariki zaidi na zaidi.
Amina.
Sasa mtu wa namna hii akija kubarikiwa, Mungu akija kumkumbuka akambariki kwa baraka za mwilini na rohoni, lazima mambo yataanza. Oh, yeye alipata wapi? Yeye amevitoa wapi? Kama si kati ya wale wamoja ambao wanajichanganya, yeye hivi vitu amevipata wapi? Lakini kumbe haujui huyo mtu alisotaje, haujui alitembeaje na Mungu, haujui alikutana na nini mpaka leo amefika hapo alipo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nimekumbuka ushuhuda mmoja, ni sawasawa na Mungu alivyosema kwamba siwezi kuwabariki kwa sasa mpaka miaka fulani ipite. Haleluya.
Amen.
Lakini bado hatujaacha kumwabudu Mungu kwa sababu hajafanya, tunaendelea kumwabudu Mungu. Akasema sitawabariki kwa sasa mpaka miaka fulani, manake anatengeneza ushuhuda wa baadaye. Haleluya.
Amina.
Ili wakati utakapofika walioshuhudia waseme kweli hapa ni Mungu. Lakini Mungu anasema hivi, baraka zile zitakapofunguka bado watu watakataa. Hivyo unajua, ukiwa unatembea unajua unapokwenda, haikusumbui. Unakuwa unajua kwamba hata kama kunikataa, Mungu alishazungumza kabla, kwa unajua namna utakavyopita.
Amina. Mm. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa haiwezi kukusumbua kwa sababu unajua Mungu alikwambia kwamba nitakubariki mpaka watakukataa, mpaka wataandamana. Lakini angalia hizo baraka kabla hazijatokea, hapa katikati umekutana na nini? Nataka nikwambie kitu kimoja, Usiache kumcha Mungu kwa sababu hajafanya kama unavyotaka.
Amina.
Usiache kumwabudu Mungu kwa sababu hajakujibu kama unavyotaka.
Amen.
Usiache kumtumikia Mungu kwa sababu kuna kitu hajakufanyia.
Amina.
Haitakusaidia. Haleluya.
Amen.
Ni kweli Biblia inasema hivi, moyo wa mtu huugua pale anapoona jambo lake limechelewa. Kweli, lakini si kigezo cha kufanya wewe ukamwacha Mungu. Kuna wengine walijaribiwa zaidi ya wewe unavyojaribiwa sasa, lakini bado Biblia inatuambia kwamba hawakumwacha Mungu, wala hawakumtukana Mungu, wala hawakusema wewe Mungu hufai.
Amina. Amina mama. Mm.
Waliendelea mbele.
Amina.
Pengine hata jaribu lako halijawafikia, pengine hata changamoto yako hata nusu haijafika.
Amen.
Ukiona jambo lako limechelewa, siku zote huwa nawaambia, ukiona umeomba jambo kwa muda mrefu limechelewa, ujue jambo lako sio dogo, ni kubwa, linahitaji maandalizi makubwa zaidi. Usijilinganishe na watu wengine, simama kama Mungu alivyokuumba.
Amina mama.
Utauona mkono wa Bwana, utauona utukufu wa Mungu.
Amen.
Utukufu wa Mungu utakufikia mbele.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina mama.
Kuna mwingine anaweza kuacha kumwabudu Mungu kwa sababu wazazi wamemkataa, kwa sababu ndugu wamemkataa. Nisomee Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa 13. Mhubiri 12:13. Na
Inasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yaliyosikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana hii ndiyo impasavyo kila mtu.
Amina mama.
Haleluya.
Amen.
Kumcha Mungu na kuzishika amri zake, hivyo ndivyo impasavyo nani? Mtu. Maana yake asiende kinyume na matakwa ya Mungu, asiende kinyume na mapenzi ya Mungu, asiende kinyume na sheria Mungu aliyoiweka. Haleluya.
Amina.
Na ndiyo maana wana wa Israeli walipokuwa wanakosea tu, Mungu ananyamaza. Haleluya.
Amen.
Mpaka ilifika mahali Mungu akasema, sasa huu mkutano sitoenda nao, itabidi niagize malaika aende naye, lakini yule malaika waliopewa haruhusiwi kusamehe dhambi. Haleluya. Musa akasema hapana, kwa sababu anamjua. Akasema, wewe Mungu usipoenda na sisi usitutoe, usitutoe hapa tulipo. Haleluya. Anajua siri ya kutembea na nani? Anajua siri ya kutembea na Mungu. Na ndio maana Mungu alikuwa anajidhihirisha wakati mwingine kama wingu, kama nguzo ya nini? Wingu, akiashiria kwamba niko pamoja na nyinyi, kwamba kila wingu lilipokuwa likienda na wao wanaenda, maanake wanajua watakuwa salama, wanajua hapa Mungu yuko pamoja na sisi. Pasipo wingu kuenda hawaendi. Kutoka 40 na ule mstari wa mwishoni. Haleluya.
Amen.
Sijakwambia usome, nimekupa tu saidie huko mbele.
Amina. Amen.
Lakini kuna wakati tunahitaji kutembea na Mungu kuliko kawaida. Kuna mtumishi mmoja nikafurahi, akanitia moyo. Mmoja akawa anatoa ushuhuda akasema hivi, alipokuwa anaanza kazi Akamwambia Mungu hivi, sitoenda sehemu kama wewe hautoenda na mimi. Tupatane kabisa kwamba kila nitakapokuwa naenda, kwa kuwa wewe ndio unanituma, kila nitakapokuwa naenda na wewe uwepo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu akasema sawa sawa, wakafunga agano hilo kwamba kila atakapokuwa naenda Mungu yupo wako. Sasa siku moja akataka kwenda pasipo Mungu. Semina imeandaliwa kama kawaida, anataka aende pasipo nani? Pasipo Mungu, kinyume na patano walilowekeana. Mungu akamwambia, kwa nini unataka kwenda peke yako? Umesahau tulivyowekeana ahadi? Umesahau tulivyopatana kwamba kila utakapokwenda na mimi niwepo? Sasa mbona unataka kwenda peke yako? Akamwambia Mungu nisamehe.
Amina.
Akasema wakati mwingine anaweza akaitwa mahala na kila kitu kikaandaliwa na wana maombi wakawepo na semina ikaendelea, halafu wakasubiri mhubiri apande, asipande kwa sababu hajaenda na nani? Hajaenda na Mungu. Maanake anamsikiliza Mungu zaidi kuliko nini? Kuliko watu, kwa sababu kazi anayoifanya ndio ya kwake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikapata ufahamu na mafunuo mengi, nikasema kumbe hili linawezekana. Kama iliwezekana kwake, na mimi kwangu inawezekana. Unaweza kuambia na Mungu wako, hebu niambie sasa, nataka uwe unatembea na mimi, niambie tufanyeje? Akakupa sheria ya kwanza kwamba ili utembee na mimi, fanya hivi, acha hivi, utembea na mimi. Haleluya.
Amen.
Akasema watu wengine wanaweza kuwa wanasema kwamba labda pengine mtumishi huyu analinga kwa sababu ya jinsi alivyo, anajivuna. Kumbe hapana, kuna wakati mwingine haendi pasipo Mungu kwenda naye.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu unaweza ukamwomba akawa rafiki yako, ukamwambia uwe rafiki yangu, wewe ndio niongoze, nisiende peke yangu. Nikitaka kwenda kusalimia ndugu, twende wote, kwa sababu nikienda nao natengeneza usalama. Nikitaka kwenda sijui naenda kuona sijui, tuende wote, nisiende peke yangu. Kumbe inawezekana kutembea na Mungu wakati wote na muda wowote kwa mtu akihitaji.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu Mungu huwa anatamani awe karibu na mwanadamu, anatamani kutengeneza mahusiano mazuri na watu. Haleluya! Ndio maana akasema watu hawa huniabudu, hunicha mimi, lakini mioyo yao iko, wanasema wananiabudu na kunicha mimi, ila mioyo yao iko mbali na mimi.
Amina.
Kumbe Mungu anachotafuta ni moyo wako kumcha yeye. Na ndio maana Musa akaambiwa kwamba nenda kawaambie wana wa Israeli wanitolee nini sadaka kwa wale watakaopenda kutoka ndani ya mioyo yao, kanitwalie sadaka kutoka kwao.
Amina.
Kumbe Mungu hachukui kitu cha mtu kama hajataka kutoka ndani, kwa sababu hawezi kubarikiwa. Haleluya. Kanitolee sadaka kwa wale wanaopenda kutoka ndani ya mioyo yao, kanichukulia sadaka kwao, wanaotoa kwa moyo mkunjufu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mambo ya Mungu ni ajabu sana.
Amen.
Mungu hakaliliwi, siku zote yeye ni mpya.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu unaweza ukamwambia kwamba Mungu, kwenye ndoa yangu nisitembee peke yangu, tutembee mimi na wewe, kwa sababu wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa hii. Haleluya.
Amen.
Inavyompasa kila mtu kumcha Mungu na kuzishika amri zake. Haleluya.
Amen.
Zaburi 111 mstari wa 10, 111 mstari wa 10 inasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema, na sifa zake zikae milele. Sifa zake zakaa milele. Haleluya. Kumcha Bwana ni mwanzo wa nini? Wa hekima, na wanaofanya hivyo wana akili njema. Haleluya.
Amen.
Hebu mshtue jirani, muulize jirani, una akili?
Jirani una akili?
Jamani, sio mimi, ni neno linakwambia kwamba wanaofanya hivyo wana akili njema.
Jirani una akili?
Hebu mwambie jirani, jirani una akili?
Una akili?
Akili nazo ndio. Amen.
Eh? Eh? Muulize tena kwa mara nyingine, jirani una akili?
Jirani una akili? Najibuje?
Maanake akili hiyo inakuwezesha kuongeza maarifa na kumtafuta Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kujua jema na baya,
Amina.
kuepukana na upotofu wa adui.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua namna jinsi adui akija mbele yako, jinsi utakavyomjibu. Iweni na akili kama nini? Kuna neno limeandikwa, iweni wapole kama ua na iweni wajanja kama akili. Kilichomfanya nyoka aende akamdanganye Hawa, alitumia nini?
Akili.
Ubongo. Kuna wanasema ubongo si ubongo. Alitumia nini?
Ubongo.
Akili.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kumbe shetani akija kwa kutumia akili utajua, na wewe ukiwa na akili ndani yako utajua hapa naongea na nani, kwamba hapa naongea na mwenye akili au naongea na yule anayekopi akili.
Amina. Amen. Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia kula tunda, kwa nini msile? Cheki linavyo nawiri, cheki linavyokuwa, cheki ilivyo nzuri. Akamwambia kwamba Mungu ametukataza tukila macho yetu yatafunguka. Haleluya.
Amen.
Maanake kwa wakati ule walikuwa hawajui je, walikuwa hawajui mabaya, ndivyo?
Amina.
Wao wapo tu wanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Akamwambia kuleni, amewadanganya kwa sababu anajua mkila mtakuwa kama yeye. Unaona alivyokuwa na kitu mle mle kwenye neno, kuleni, kwa sababu anajua mkila mtakuwa kama yeye, mtajua mema na mabaya, mtaona macho yenu yakifunguka.
Amen.
Akasema kumbe Mungu alikuwa anatukataza kitu kizuri namna hii.
Yes.
Alafu mwenzake akaanza kushangilia, tayari nimewapata. Na pale pale walipokula macho yao yakafanya nini?
Yakafunguka.
Yakafunguka. Kumbe kwa wakati ule wanaishi wako uchi, hawaelewi kama wako uchi au hawako uchi, wanapenda tu, wakitembea kuwapo, wanaenda tu. Baada ya kula lile tunda ndo akasema, je, mbona wewe hauna nguo? Mbona wewe hauna?
Amina.
Mambo yakavurugikia hapo. Haleluya.
Amen.
Lakini huyo huyo wakati Yesu anaomba akamfuata, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate, fanya nini? Ule.
Amina.
Mungu akaona hapa anayeniambia ni yule anayekupa akili. Najua jinsi nitakavyomjibu kupitia neno lile lile limeandikwa, kupitia neno lile akasema kwamba hutoishi kwa nini?
Amina. Kwa mkate tu.
Kwa mkate tu, bali katika kila neno kutoka kwenye kinywa cha nani?
Yes. Cha.
Kumbe neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu linaweza kufanya ukaishi, na ndio maana upo mpaka leo.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina mama.
Kilichomfanya yule kiwete atembee ni neno moja kutoka wapi?
Ndio.
Aliyekuwa amekaa miaka 38 akisubiri birika litibuliwe, alafu hana uwezo wa kuingia kwenye yale maji.
Amina.
Mungu akaona hapa inabidi nitengeneze njia nyingine. Akaenda akamwambia, je, nataka kupona? Maanake kiu ya kupona anayo, ila uwezo wa kwenda kwenye yale maji hana. Je, wataka kupona? Akaanza kutoa maelezo. Ni sawasawa na mtu sasa ukimuuliza unataka ubarikiwe, anasema yaani maisha yangu unayaona jinsi yalivyo. Anaanza kueleza maelezo mengi. Mungu hataki maelezo hayo kwa sababu anakujua.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Au unataka hela, unaanza yaani hapa nilipo unavyoona sijala, yaani hata nyumbani mimi sikuulizi hayo yote, najua ujala, ndio maana nikakuuliza unataka hela.
Amina.
Kwa hiyo unachotaka unachopaswa kuniambia ni ndio au hapana.
Yes, mama.
Haleluya.
Amina.
Unataka mke? Unajua nilikimbia yule akanikataa na huyu nikaja najua yote hayo, sitaki kusikia. Nauliza unataka mke? Wewe niambie ndio au hapana. Kuna kakauli fulani hivi, kuna watu wanakatumia na nakapenda sana, wanasemaga are you want wife? Yes. Okay, take this wife.
Amina.
Je, unahitaji mke? Ndio, haya chukua mke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akamwambia, nahitaji neno moja kutoka kwako, unataka kupona. Akamwambia, beba godoro lako, fanya nini?
Ondoka.
Uende.
Amina.
Kwa wakati mwingine unapoenda mbele za Mungu, huhitaji kueleza maelezo mengi sana, anajua. Yeye aonaye sirini anajua. Danieli walipokatazwa kuabudu, yeye akatumia akili, akasema sintoacha. Kuna wakati mwingine alikuwa anaenda anajifungia ndani anamwabudu Mungu wake, na wakati mwingine anayafungua madirisha ya kila kitu, anasimama anaanza kumwabudu kila mtu ili asikie. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine vya kutumia nini? Akili. Uona mjue mwenzio alivyo, unataka utumie maneno wakati wote. Tumia nini? Akili,
Akili. Amina.
ufahamu wako. Na ndio maana Sulemani akaomba ufahamu, akaomba hekima na maarifa ili atumie nini? Akili.
Amina mama.
Kupitia hekima hiyo itazalisha vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba wafanyavyo hivyo, wafanyayo hayo, wanaomcha Bwana, wafanyavyo hivyo wana akili njema. Haleluya.
Mm.
Kumcha Mungu kunaleta hekima ya kweli na ya milele. Na ndio maana ukimsikiliza mtu ambaye anamcha Mungu sana, kuna hekima fulani hivi iliyojawa na hofu ya Mungu ndani yake. Hata maneno yake akiwa anazungumza, unajua kabisa huyu sio mtu wa kawaida. Haleluya.
Amina mama.
Inatuambia hivi, ile 66 mstari ule wa pili, lakini ni huyu nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Haleluya! Mungu anamwangalia mtu mwenye moyo uliopondeka ndani yake, atetemekaye wakati anaposikia neno la Mungu. Haleluya!
Amina.
Maanake mtu huyu hana mazoea ndani yake kwamba lakini nilienda nikaenda. Kwani nani aliyesema? Mchungaji yeye alisema tena naenda hata wiki ijayo. Maanake ndani mwake hana ile roho ya hofu.
Amen.
Amemzoea Mungu mpaka amemzoea na mchungaji aliyeitwa pale. Na kuna watu wengine huwa wanawadharau watumishi kwa sababu ya muonekano, wasijue kwamba wanamdharau yule aliyewaita. Mimi ukinidharau mimi hata sihangaiki, kwa sababu najua hujanidharau mimi, umemdharau aliyeniweka hapo, umemdharau aliyenituma, sio mimi.
Amina.
Wala mimi namwambia tu bwana mkubwa, yeye umemdharau. Haleluya.
Amina.
Sio mimi, kwa sababu mimi nimetumwa. Nenda kawaambia watu wangu waache maovu, yeye ni nani? Au anajifanyaga ndo katakatifu sana kuliko wengine. Sio mimi, nimemdharau aliyenituma. Haleluya.
Amen.
Maanake ndani yake hana moyo wa hofu, moyo wake haujapondwa pondwa bado, anaona kila kitu ni sawa tu. Haleluya.
Amen.
Kwamba ameshazoea kila siku anatabiria mambo haya, sawa, sio mimi. Haleluya. Unajua, unaweza ukamwona mtu alafu neno likaja, na siku nyingine tena ukamwona likaja hilo lile, maanake Mungu anaendelea kulithibitisha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwamba Mungu anaangalia moyo uliofanya nini, uliopondeka, utetemekao mbele za Mungu unaposikia nini, neno la Mungu, kwamba Mungu nisaidie,
Amina.
Mungu nisaidie,
Amen.
nifanye yale uyapendayo, nifanye vile upendavyo,
Amina. Amen.
nisitoke kwenye sheria yako,
Amina mama.
nisiende kinyume na mapenzi yako.
Amen.
Haya, mapenzi ya Mungu ni kukaa hapa mpaka atakapokuamuru kutoka. Nasema oh, kumepoa sana, hamna watu. Haleluya. Lakini kumbe Mungu anataka ukae hapo. Yeye anajua kumepoa na ndio maana akakuleta ukae hapo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Oh, Mungu hakujachangamka kama kule nilipokuwa kumepoa sana, kuko kimya. Hapo ndipo Mungu alipokuweka. Pengine anataka uzungumze vizuri, ili Mungu akizungumza usikie vizuri, kwa sababu hakuna makelele. Leo nataka kule kwenye kelele.
Amina.
Haleluya. Tayari hapo naenda kinyume na nini? Na mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Mapenzi ya Mungu ni wewe kumwombea yule mkorofi mpaka abadilike.
Sema wewe unatolea kila siku sadaka, panda na mbegu kwa ajili yake, hapo anakuja ananifanyia, achana naye. Mapenzi ya Mungu, muombe mpaka afanye nini? Abadilike. Kuna siku 2010 na ngapi, 2016, 16, wanangu walikuwa wananichanganya mpaka naitika abe, wakikutibua na kutibua kweli. Haleluya.
Amina.
Kitu kimoja tu Mungu akazungumza kwanza, pamoja na kutibuliwa kote, nisiwahi kuenda madhabahuni nikalia kwa ajili yao. Pamoja na kwamba utatibuliwa sana, usiwahi kwenda kulia madhabahuni kwa ajili yao, wamekwisha. Mungu nisamehe, sikujua. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna wakati nimemaliza kuomba usiku, nimelala, yaani nikwambia mapema, moyo unauma, yaani kama vile unauma alafu unajaa kama vile nimebeba kitu, kina kifua kinachemka, unawaza usiku kucha, hulali, unakula chakula yani hakishuki. Moja nimeomba nikalala, nikawa nimezungumza nilivyokuwa naomba nikazungumza neno hili, nikasema Mungu, kuanzia leo wanangu wanipende wasinipende, nitawaombea,
Amen.
nitawapenda kama walivyo.
Amina.
Kumbuka upendo wa Kristo, yeye ndiye aliyeanza kutupenda, sio sisi. Alianza yeye. Tunampenda watumpendi, yeye alitupenda kwanza. Tunamwamini hatuamini, yeye aliachilia uaminifu kwanza. Haleluya. Manake akatupenda pasipo malipo ya aina yoyote, kwa sababu anajua hatuna kitu cha kumlipa, kwa sababu sisi wenyewe ni mali yake. Tunamlipa nini? Kwa upendo aliotoa tunamlipa nini?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nikasema hivi, waniuzi wasiniuzi, nitawapenda, nitawaombea. Wanikwaze wasinikwaze, nitawapenda, nitawaombea. Tena wakija walioniuzi na kunikwaza, nitawaombea na nitawasaidia. Haleluya.
Amina.
Pasipo kujali yoyote, maanake najifunza kusamehe kabla hawajanikwaza. Pale pale nikasikia sauti inasema hivi, unataka kusikia? Unataka kujua? Ikaniambia hivi, sasa kwa hapo ulipofikia umekuwa. Nikasema niona kumbe siku zote haya yalikuwa yananifanya nisikue. Kumbe kuna vitu vinaweza vikatuzuia ukuaji kiroho au vikatuzuia kupiga hatua kwenda sehemu nyingine mpaka tutakapoviachilia. Haleluya. Mungu akaniambia hapo sasa mwanangu umekuwa.
Amen.
Tena sauti kabisa inasema hapo sasa mwanangu umekuwa. Tokea siku hiyo nikawa nina amani moyoni.
Amina.
Nikawa yani mtu, kuna mwanangu mmoja mwingine nilipojifungua. Najua ukiwa mama unawajua watoto wako wote tabia zao. Unajua huyu niishi naye vipi, unaufahamu kwa sababu ni watoto wako. Haleluya.
Amina.
Nikamtuma, nimejifungua mtoto ana wiki, anaenda wiki ya pili, Rebeka yule.
Amina.
Nikasemaje, nikanunue mafuta ya upako yaje yaombewe. Wanapata leo. Mwanangu mmoja alikuwa ni bodaboda, nikamwona kwamba fulani yeye njoo, namjua tabia zake, alafu namtuma. Nikamwambia njoo, nikamwambia sasa chukua hii, nilipewa shilingi 10,000. Nilipopewa ile 10,000 nikasema hii nenda kununua mafuta ya mtoto.
Amina.
Kwamba atakapoenda kununua, kwa sababu sina chenji, akinunua nipeleke zaka ya nani? Zaka ya Mungu. Nikampa, kaniletee mafuta yanauza shilingi 5,000 au 6,000. Yalikuwa nauza chupa ndogo 4,500. Kipindi hicho 2017.
Amina.
Amen.
Kachupa kadogo kale. Nilikuwa nauza 4,500 kama sikosei.
Amina.
Ili akirudi nichukue fungu la watu nilipeleke. Nilivyo akasema sawa mama, sasa hivi narudi hapa. Kaambia haya. Akaenda, alivyoenda akaenda. Nikasema labda amepata nini? Amepata abiria, anampeleka mbali, atarudi. Ikawa mchana, ikawa jioni, hamna mtu. Nikasema kwa kuwa huwa anakuja usiku, huwa haachi kuja, lazima aje kuona wazazi wake ndo akalale. Ikawa usiku hakuja. Kasema labda amekwama, kesho atakuja. Ndio ikawa pshu, mazima. Kasema tayari mtoto hana mafuta, hana nini, na wakati ule uchumi wetu ndo Mungu ni mweza. Haleluya.
Amen.
Ikabidi nichemshe mafuta ya kula ya kupikia, nikayachemsha, nikampa baba yaombea, atapata haya yale yametokomea na fungu la Bwana.
Amen.
Kilichoniuma zaidi ni kwamba ameenda na fungu la Bwana, bora angeondoka na ya kwanza. Haleluya.
Amina.
Sasa akawa anaogopa kuja kanisani, anaogopa ataingiaje. Unaona sasa, hela ndogo tu, lakini inakuondolea uhuru wa kila kitu.
Kweli mama. Amina.
Haleluya. Ni sawa na mtu anapotenda dhambi anakuwa hana ule uhuru wa kumkaribia Mungu muda wote mpaka atubu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kanisani haji, njia akabadilisha. Nikasema mwambieni fulani. Alikuwa akikutana na mimi anabadilisha njia. Nikamwambia mwambieni asikimbie, asije mwisho akaanguka na bodaboda. Mwambieni awe na amani tu. Sikuzungumza kitu, wala sikumuita, wala sikumwambia kwa nini umepotelea na hela yangu. Sikusema, nikanyamaza.
Amina mama.
Nikajifanya kama vile sikumwagizaga na sikumuita kumtuma sehemu yoyote. Kwa nikikutana naye tunasalimiana, tunacheka, ila akilini mwake itakuwa anajiuliza, mbona mama hajaniuliza kuhusu ile 10,000 na mafuta?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie karibu bwana, sikuoni, uje unisalimie. Kaishie mpaka leo sijawahi kumkumbusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amina.
Kwa sababu gani? Mungu anakupa mbinu itakayokuwezesha, anakupa akili na ufahamu utakaoambatana na watu ulionao.
Amina.
Anakupa hekima itakayokusaidia kuishi na watu ulionao. Siku moja hapo tu katikati, mwaka juzi au mwaka jana, Mungu nilikuwa najisikia vibaya nikimwona mtu ameenda tofauti na mimi ninavyotaka au amefanya vitu tofauti, najisikia vibaya, natamani afanye kama mimi, awe kama mimi. Mungu siku moja akazungumza akaniambia hivi, mwanangu, ukitaka uishi na watu. Hapo sasa nimemaliza maombi, ananipa maelekezo, ndio ile njoni tusemezane, zungumza ili upate kupewa nini haki yako.
Yako. Amina.
Akaanza kuniambia hivi, mwanangu, ukitaka kuishi na watu wa aina yoyote, usijali kila unachokiona.
Amina. Amen.
Pale pale nikafunguka, nikasema aha, nikasema ndiyo maana Mungu angejali mapungufu tulio nayo, hakuna ambaye angesimama.
Amina kweli. Amina.
Ndio maana akasema siku zile zisipofukizwa hakuna hata mmoja atakayesimama.
Amina.
Nikamwambia Mungu asante kwa kunipa akili, asante kwa kunipa maarifa, ndio inayotokana na kumcha nani? Mungu. Atazungumza na wewe tu, atakupa maarifa tu, atakupa hekima. Hata kama leo maneno yako hayana hekima, Mungu ataweka hekima. Musa aliwekewa nini?
Amina.
Makaa ya moto kwenye kinywa chake. Haleluya.
Amen.
Mwambie Mungu, weka makaa ya moto kwenye kinywa changu, yasitoke maneno mabaya.
Amina.
Haleluya. Kadri utakavyokuwa unaendelea kuomba ndivyo itakavyokuwa kwako.
Amen.
Utajikuta unashangaa, kila mtu anatamani hekima ulio nayo, hajui umegharamikaje.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikaambiwa ili uweze kuishi na watu wa aina zote, puuzia kila unachokiona. Mtu anaweza akafanya kosa kubwa kabisa, nipuuzie na usimwambie.
Amina mama. Amen.
Alafu mtu akafanya kosa dogo na ukamuonya. Umeiona hiyo? Yaani ukafanya kosa kubwa nikalipuuzia, alafu ukaja kufanya kosa kadogo tu nikakuonya. Hapo sasa mbona hili lililolifanya mama kulikaribia, mbona hili vipi? Haleluya.
Amen.
Toka alivyoniambia vile akawa kama vile ameondoa kitu ndani yangu kizito, nikawa huru, nikaweza kuishi na mtu ambaye anaweza akanidanganya, nikaishi na wewe kwa sababu najua unanidanganya.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikaja kabisa ukanidanganya, ila mimi jicho langu linafunguka, najua yaani unavyojielezea ni sawa na jinsi unajielezea ndio unavyonidanganya sasa.
Amina.
Na mimi nakubalia haya, ila najua kabisa. Hivi unafikiri ni rahisi? Haleluya.
Amina.
Mtu anakwambia nitabaki na wewe, wengine watu wanakwambia, alafu unajua kabisa huyu anaondoka. Siku moja Mungu akanionyesha jambo hilo juu ya watoto wangu wa kiroho, si watatu, maana ninao wengi sana.
Amina.
Akaniambia hivi, akaniambia kwa habari ya wale waliosimama kwamba nikitaka kuja sasa hivi kubeba watoto wako wa kiroho ulionao, anaenda huyu. Nikasema hapa Mungu inakuwaje? Nilihuzunika kuanzia asubuhi mpaka jioni, moyo unauma. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana unajikuta tuna maombi yasiyoisha, huwezi kujua tunaombea nini, kwa sababu kile wewe unachokiona si sawa na wao wanavyoona. Ni sawa sawa na yule mtu anaitwa nani kwenye Biblia, alipokuwa anapigana vita, majeshi yamewakaribia mbele yao, alafu nanili wake alikuwa mtumishi wake alikuwa anamwambia kwamba mbona jeshi linalokuja ni kubwa, alafu na sisi tuko itakuwaje, tunalishindaje? Akamwambia kwamba walioko upande wetu ni wengi kuliko hao. Sasa anayemwambia hawaoni wengi wako wapi? Anamwambia nani, Elia, kwamba walioko upande wetu ni wengi kuliko hilo jeshi unaloliona.
Amina. Amina.
Ikabidi mpaka aombe kwamba hebu Mungu mfungue macho aone walioko upande wetu. Alivyokuja kuona akasema akapata na nguvu ya kuendelea mbele. Lakini hapo mwanzo alikuwa anatetemeka kwa sababu ya hali ya macho anayoiona.
Amen.
Kumbe mwenzake anaona rohoni. Haleluya.
Amina.
Mwenzangu, mwambie jirani, zaidi wewe unaona rohoni
Mwenzangu, jirani, zaidi wewe unaona rohoni kuliko mwilini.
kuliko mwilini. Uone rohoni kuliko mwilini, kwa sababu ukiona rohoni utakaa salama kuliko mwilini.
Kuliko mwilini. Kwa sababu ukiona rohoni utakaa salama kuliko mwilini. Amen. Amina.
Mungu akaniambia puuzia kila kitu. Nikaanza kujaribu, wakati mwingine anashindwa, wakati mwingine namwambia Mungu nisaidie, wewe uliyesema ndio utakayeniwezesha, peke yangu siwezi.
Moja, Mungu kabla hajatuita, natoa ushuhuda si kwa nini, natoa shuhuda Sijajua kuna mtu anafundisha nini.
Amina. Amen.
Kabla hatujaja Dar, Mungu akazungumza kwa habari ya ujio wa Dar kwamba tutafika mahala fulani, atakuwepo mtoto wetu wa kiroho, atatajwa na sifa zake, na baba ameandika kabisa, ila huyo mtoto atanidharau mimi.
Amina.
Maanake Mungu ni mkorofi, maanake Mungu aliandaa kabla sijaenda, akaona vyema nipite kwenye ule wakati, kwa sababu yeye aliyeuandaa mazingira, ni yeye aliyetengeneza.
Amina.
Sasa kuna wakati Mungu anaweza kukutengenezea mazingira ya kukataliwa, ya kudharauliwa, ni yeye ameandaa. Ndio maana huo muda mwingine huwa anaongea, msio mnalalamika kila siku, omba alafu zungumza na Mungu atasema.
Amina.
Mungu akasema kwamba ni mkorofi, atakutukana. Maanake naandaliwa kwenda kutukanwa kabla sijafika. Maanake Mungu ananitengenezea mazingira na niandaa kisaikolojia kwamba kule unakoenda utaenda ukatukana, lakini hilo ndio tunda lako. Kumbe kuna matunda mengine ni machungu ila ni mazuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Upatikanaji wake ni mchungu ila ni mzuri, ni mazuri.
Amen.
Yanaweza yakawa kwenye miiba mingi lakini ni mazuri. Haleluya.
Amina.
Anasema panda nyuki ule asali, lakini nyuki zinang'ata.
Ule asali. Yes, amina.
Yale maumivu ya nyuki, asali ukiitumia na kufanya yale maumivu angalau fanye nini, yapoze kidogo. Ila umeng'atwa na una manundu. Kuna wakati mjomba wangu, babangu mdogo alikuwa analina asali pale nyumbani. Sasa mjomba wangu, babangu mdogo mwingine akawa ameng'atwa, akang'atwa hapa, akang'atwa mdomo kwao, mdomo kavimba, macho akavimba, nikaanza kumcheka. Hakuna haoni. Nilikuwa nacheka na mimi nikaja nikang'atwa vile vile. Haleluya.
Amen.
Kwamba pata nyuki ule asali, lakini nyuki zinang'ata ila zina asali.
Ule asali.
Maanake baada ya kung'atwa na zile nyuki, baada ya kuachiwa yale maumivu, kuna kipozesho.
Amina.
Utakunywa asali, asali tamu kweli, tayari wewe sasa hayo maumivu, hata kama umebaki na nini na kovu, lakini maumivu umefanya nini?
Yameisha. Amina.
Kwa utamu wa ile asali. Na leo vitu vizuri havipatikani kwa wepesi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Basi Mungu alivyoniambia vile, nasema basi kwa kuwa wewe Mungu umesema sawa. Kwa nikaanza kupuuzia kila kitu. Unaweza ukamtuma mtu akasema naenda, lakini ndani mwake Mungu anakwambia amekataa, na nikajua kabisa amekataa na asiende, alafu nikanyamaza, kwa sababu Mungu ananifundisha kuchukuliana nao. Akaniambia ukikaa na huo moyo ambao kila kitu unataka kikae sawa, hautakaa na mtu hata mmoja. Nikamwambia wewe si ndio unaniongoza, twende nisaidie, siwezi peke yangu.
Amina. Amen.
Haleluya. Kwa yule mtoto ikawa kama vile Mungu alivyosema.
Amina.
Kaanza kuishi naye, kaishi naye, kaishi naye. Alikuja siku moja akanishushia mvua ya mawe na radi juu. Nikasema Mungu wewe ndio uliyesema. Na wewe uliyesema ndio utakayenisaidia, peke yangu siwezi. Nikawa naumia, naumia, najisikia vibaya. Kila akija namwombea, saidia. Ila nikikumbuka kama binadamu naumia.
Amina.
Nikasema Mungu wewe ndio uliyesema, basi wewe unataka nidharaulike, wewe mwenyewe utakavyoona. Utakapojua maana ya kwamba kabla hujamfuata beba msalaba, jifanye, jifanye, beba msalaba mfuate.
Haleluya.
Amina.
Tumepita kwenye ile hali, tumepita, tumepita, tumepita. Kuna siku moja akanishushia bango, akatukana, nikasema asante Yesu, nashukuru. Lakini ndiye mtoto niliye tena. Mungu akasema kwamba ataitwa kwa jina la mtoto wako na ndivyo ilivyo. Unaona sasa Mungu.
Amina.
Haleluya. Kwamba kuna watoto wengine Mungu atawaleta kwako, ni kusudi la Mungu kabisa, ila wana maumivu ndani yake, ila ni wako. Mungu kakupa uwabebe,
Amen.
haijalishi walivyo. Haleluya.
Amina.
Ndio maana namshukuru Mungu kwa kila
Jambo.
jambo.
Amina mama.
Mimi huwa na maombi yangu tunamwambia, wewe uliyeniweka kwenye hii kazi ukaniona ninafaa, nilikuwa sijui, wewe ukaniweka hapo, ukaniona nafaa kukaa hapo, wewe ndio utakayefanya basi.
Amen. Amen. Amina mama.
Wewe ndio utajua nitaendaje, wewe nisifanye kwa akili yangu.
Amina. Amen.
Haleluya. Kwa mimi nawapenda wote, wanaonipenda na wanaonichukia, wote mimi nawapenda na nawaombea na nafunga na kufunga kwa ajili yao.
Amen. Amen. Amina.
Mimi ni mama wa watu wote, wema na wabaya. Haleluya. Kama vile Mungu alivyo baba kwa watu wote, wema na wabaya, anawanyeshea mvua wema na wabaya. Haleluya.
Amina mama.
Nitasoma neno la mwisho hapa.